Hiyo kwa ratiba ambavyo imekaa kwa sasa hivi ni kwamba vilabu vyetu vya hapa Tanzania vipo katika wakati mgumu sana kuweza kuingia katika mashindano haya ya CECAFA. Kwa hiyo kwa Azam FC wao tayari wameshaweza kujitoa, manake timu tayari zimeshabaki timu 15. Kwa hiyo bado Simba bado wana migogoro mbalimbali, inawezekana bado kwenye swala hili hawajaliweka sawa kuweza kutoa taarifa ambayo itakuwa ikijumuisha ni kipi ambacho wataweza kukifanya katika michuano hii. Lakini pia Young Africans na wao bado inaonekana kuna mambo mengi, kuna ufunguzi wa kitabu, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya katika kipindi hiki kabla ya kufika katika kipindi cha CECAFA. Lakini tukumbuke vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam huwa zina utaratibu wa kuweka Yanga Day, lakini pia Simba Day, Azamka, kuna sherehe ambazo huwa wanazifanya katika mwisho wa mwaka kutambulisha wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili katika msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo nadhani katika kipindi hiki kwa sasa hivi ambao ni mwezi wa sita tunaelekea mwezi wa saba, ni wakati mdogo sana, ni kuna muda mchache sana ambao timu zitaweza kuweza kuset standards zao kuelekea msimu mpya wa mashindano ya hapa Tanzania 2024 2025. Lakini pia mwezi huo huo wa nane kutakuwa na mashindano ya CAF ambayo yataanza kwa preliminary, timu ambazo zitakuwa katika mchezo ya awali ikiwemo Azam FC watakuwa wakishiriki pale. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hichi hapa kwa timu za Tanzania zipo katika wakati mgumu sana wa kuweza kushiriki mashindano ya CECAFA. Tusubiri tuone kwa timetable au ratiba ambavyo itatolewa kutoka katika vilabu vyetu ambavyo vipo katika mashindano ya CAF, lakini pia vipo katika mashindano ya CECAFA. Jina langu ni Elisha Kibiriti. Baki nami katika updates zingine mbalimbali za kimichezo.